Shalom, shalom. Ni mimi tena rafiki yako, Nyumba ya Abraham Tanzania, Abshalom. Napenda niseme na wewe kwa kukumbushana tu, kwa sababu sio vibaya kama napata fursa kama hii kuweza kuitumia niweze kukukumbusha wewe unanisikiliza, rafiki yangu, ndugu yangu, popote pale ulipo, Australia, Canada, Amerika, hata katika bara la Ulaya, Afrika, Congo. Mungu awabariki sana. Wale walioko Kenya, God bless you. Wale wa Tanzania pia, Mungu awabariki sana. Hebu niseme hivi, tuko kwenye siku za mwisho, tuko kwenye eneo la hatari sana. Ndugu zangu, kwa mujibu wa kimaandiko, anasema Yesu maneno haya, anasema jihadharini nafsi zenu, maana watawapeleka ninyi mabarazani na katika masinagogi watawapiga, nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao, na injili sharti ihubiriwe ulimwenguni mote, kwa mataifa yote. Yesu anazungumza haya. Kuna eneo sasa hivi tutakaloliona, sio muda mrefu utakuta kwamba dunia itabadilika. Wale wenye msimamo wa imani, wanaosimama katika kweli, watapigwa vita sana. Wale ambao wanamsema Yesu katika roho na kweli watapata mashambulizi makubwa. Lakini watakao wasaliti ni nani? Ni ndugu zao, inawezekana ni Wakristo wenzao watakaoweza kuwapeleka kwenye mabaraza, kuwapeleka kwenye mahakama, kuwashitaki kwa viongozi wa serikali, kuwashitaki kwenye serikali ambazo zipo zilizokubaliana na mfumo wa mpinga Kristo. Sahihi na kushauri wewe uliye Mkristo, embu jitakase, jiweke vizuri, simamia imani yako, usiogope. Tutakaposalitiwa bado haya mambo yapo, lakini Yesu anatuambia wala tusifikiri, atatupa neno la kuongea na tutapiganiwa na Mungu mwenyewe, sio mwanadamu atakayekupigania. Hebu jitetewe katika imani yako, usipoteze imani yako. Mambo yanayoendelea duniani yatakayotokea, yale yatakayokuwa magumu, hebu simamia imani. Bado kuna wakati wa kuweza kuulizwa ulifanya nini duniani. Hapa nafurahia Yesu anasema hivi, jihadharini. Jihadharini, anasema angalieni basi nafsi zenu. Kuna mahali ambapo kweli nafsi itaumia, roho itaumia. Mtu ambaye unampenda anaweza akakubadilikia, mtu ambaye ukutegemea anaweza akawa adui yako, mtu ambaye ukufikiria anaweza akakugeuka akakusaliti, mtu ambaye umemsaidia anaweza akawa adui yako mkubwa. Hebu wewe mwenyewe jitafakari. Yale yanayotokea leo yasivunje moyo wako, yasikuondoe kwenye imani. Mambo yatakuwa magumu kwa wengi, mambo yataharibika kwa wengi, lakini simamia imani. Ukisimamia imani, Yesu mwenyewe atakutia nguvu, Roho Mtakatifu mwenyewe atakupa nguvu ya kusimama, atakupa uwezo wa kupambana na haya majira na haya nyakati. Inawezekana kama Yesu atachelewa au kama atakuja upesi, akukuta umesimamia imani. Ndugu rafiki yangu, nakupenda. Ni mimi Abshalom wa Nyumba ya Abraham Tanzania. God bless you. Amen.